Mtazamaji wa Manjama TV, tunaendelea na sehemu ya tatu ya kumfahamu nabii wa kweli na nabii wa uongo, ambapo sehemu ya kwanza na ya pili kwa wale waliokosa tumemfahamu vizuri nabii wa kweli ni yupi na nabii wa uongo ni yupi, ambapo mtumishi wa Mungu Askofu Samuel Shemzigwa wa kanisa la EAGT Korogwe, yeye kwa upande wake ametujuza sehemu ya kwanza, nabii wa kweli ni yule ambaye anamtanguliza Mungu kuliko kutanguliza pesa, na nabii wa uongo ni yule ambaye anatanguliza maslahi yake binafsi kuliko ya Mungu ama binadamu wengine. Mfano, huwezi kumwombea mtu pasipo kupewa chochote, na kama hakuna chochote basi huwezi kumwombea mtu. Ni sehemu ya kwanza na ya pili imeelezwa kwa uzuri kabisa. Kama uliikosa basi unaweza ukaitafuta pia ndani ya Manjama Online TV, Nabii wa Kweli sehemu ya kwanza na Nabii wa Kweli pia sehemu ya pili. Tuende tuungane kwenye sehemu ya tatu na mtumishi wa Mungu Askofu Samuel Shemzigwa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Huu nabii wa kweli, huyu nabii wa kweli, mwelekeo wa nabii wa kweli, ujumbe anaoutoa unamuinua Mungu na kumtukuza Yesu Kristo, na hautakiwi sasa kumpa utukufu nabii mwenyewe, bali tunampa utukufu Mungu. Hakuhitajika sasa kusema mimi Shemzigwa nimetoa unabii, watu sasa waje wajue mimi ni kiboko na nini, bali tunasema tunampa huyo mwenyewe aliyetupa hiyo nguvu ya kutoa huo unabii. Na kwa hiyo sasa inaleta huyu nabii inamleta huu nabii wa kweli ni ujumbe unaowaleta watu kwa Yesu, wa kumtukuza Kristo. Na hapa tunaona hautakiwi kumpa sasa utukufu nabii mwenyewe. Sasa hapa wanafundisha kwa upendo, hekima, ukweli kulingana na neno la Mungu. Huu nabii unafundisha huo nabii wa namna hiyo. Lakini nabii wa uongo anaweza kujitangaza mwenyewe zaidi kuliko hata Mungu. Anachukua nafasi ya Mungu na kutangaza jina lake kuwa kubwa kuliko kumpa Mungu utukufu. Kwa hiyo ukishaona mtu ana hali ya namna hii ya kujitukuza yeye na kwamba yeye ni kiboko, yeye ni nani, yeye ni nani, hampi jina lake analoliandika hata kwenye bango unakuta inakuwa kubwa kuliko hata la Mungu. Kwa hiyo hii inaweza ikaleta tatizo. Wanasisitiza sana juu ya nafasi yao, huduma zao au mpango wa binafsi. Yaani wanajizungumzia wao kuliko watu wengine. Yaani wao wanachukua ile nafasi kwamba wao ni watu ni zaidi na hakuna mtu kama yeye. Yeye ndio kila kitu, ni maalumu kwenye dunia hii. Unawezaje kuwepo nabii mwenyewe tu hapa Tanzania kwa mfano, na unataka useme kwingine hakuna? Lakini mtu mwenye kuleta ujumbe anajali na wenzake wengine.